Hii inaitwa mikisi swafi. Imepatiwa majina mengi manake kuna hiyo mikisi, kuna hiyo manasema ni ichaja. Haya, chuma mbele, raha moyoni, maji mdomoni ni wale manaitumia. Sisi wenyewe tunasema ni mikisi swafi.
Kuvuna dawa kutoka msituni, na siku hiyo hiyo hatungoji siku ingine. Tunaosha dawa yetu alafu tunaikatakata tukitumia vifaa ambavyo ni visafi. Tunakatakata hiyo dawa into small pieces. Alafu tunakuja tunaianika kwa drying bed, kisha baadaye tunaileta kwa mtambo. Hivi kwa sasa wateja wetu ni watu ambao wanatoka katika haya maeneo tulio, na kuna watu ambao kidogo wanatoka mbali na sisi. Hapa tuko ni Mijomboni. Tuko na wateja kutoka Malindi, tuko na wateja kutoka Kilifi, tuko na wateja kutoka Mombasa na wateja wengi sana kutoka Nairobi.
Hizi miti zote ni madawa. Msitu mkubwa, lakini zote ni za madawa, matunda. Manake miti yetu ya madawa mingi ni ya matunda. Hizo pera ni matunda pia ni dawa. Tomoko ni hivyo hivyo, pesheni ni hivyo hivyo. Kuna huu tunaita mzunge ama mringa, ni mboga pia ni madawa. Pengine mama anaumwa na tumbo sehemu zake za siri, anatoka maji maji na uchafu ambao si wa kawaida, damu damu ama maji maji ama uchafu ule wa kuteleza teleza. Mikojo yake pia akikojoa saa zingine iwe iko na rangi rangi, pengine asikia makojo zaidi anapata kidogo ama anapata mengi ambayo si ya kawaida, ni kwa ndo tunampatia hii chapuchapu inamsafisha.
Mtu anaenda atoa pesa nyingi, aenda kwa hospitali akatibiwe, lakini hii tunayapunguza kidogo.
Mambo ya kimwili, kusafisha damu, poresha, alisazi, uvimbe, kisunzi, gesi pia kwa tumbo, kilungulia, kukosa kutamani kula, pengine hujisikii kula. Hii ni kuwa inasimamia hivyo mpaka figo, ugonjwa wa kuumwa na sehemu za figo, hii ni kuwa inasafisha.
Tumepata ushahidi kutoka kwa wengi sana ambao wamepata kutumia haya madawa ya kuwa kweli zinafanya kazi na hayana madhara mengi sana kama vile haya madawa mengine ya kisasa.
Hizi ni dawa za mashilingi na ugonjwa wa ngozi, unajipaka kama mafuta, unakuwa laini kama uko na vidudusi vidudusi kwa uso wako ama kwa mwili wako na washwa washwa, ni kwa unatumia kujipaka.
Huwa tunapokea wanafunzi kutoka vyuo vikuu. Hawa wanafunzi huwa wanakuja kwetu, wengi wao wakitaka kujua miti ambayo hutumika kama madawa na miti ambayo hutumika kama vyakula.
Tulikuwa huduma yetu tunaangalia wakina mama, tukawaona wakina mama wako vizuri, tukisema hili tuwapitie wakina baba. Tuliwapitia wakina baba, tukaona ile mishipa ile ya kupeleka mbegu imefanya joint. Sasa tukaanza kufungua, tuanza kufungua, ndio mama akashika mimba.
Hii iko kali kwa vile kama ni mjamzito hatuwezi kumpatia, tunampatia akiwa pengine si mjamzito. Hii anaanza na dawa anakula, hii anaanza chakula ndo anatumia hii ya mtenda mengi.
Tunaweza tukazitumia kama zile tunaita food supplements. Kwa hivyo kando na kuwa zinasaidia kutibu shida tofauti tofauti, pia yana madini fulani yenye yanaongezea kwenye mwili. Kwa hivyo yanakuwa na manufaa mara mbili ya kututibu na pia ya kuboresha afya yetu.
Bidhaa hii ni mkusanyiko wa miti karibu 10.
Kuna kukohoa, kuna malaria, kuna sehemu pia za figo hii inasaidia, kuna sehemu za tetemaji, ule ugonjwa wa kutoka toka vijipu na ukambi. Hii ni kuwa inasaidia na kuuma na mifupa.
Tangu mwaka wa 2005 mpaka kufikia sasa imekuwa safari ndefu kwetu. Lakini hivi tumepiga hatua. Tumepiga hatua na kidogo safari yetu imeanza kutupatia mwangaza.
Sasa hii tuko grupu, tumeanza kugawanyiwa idara. Mi nafasi yangu ni kutafuta madawa msituni na mbegu kuleta. Pia kuna grupu fulani tunatengeneza na kuleta hapa. Pia na kuelimisha hata wengine.
Tutumie tamaduni zetu ambazo zina manufaa kwa manufaa yetu.
Tusipotoshwe ya kuwa pengine kuna mambo ya kitamaduni kama pengine matumizi ya madawa ya mitishamba ya kuwa yamepitwa na wakati, manake zina umuhimu sana kwa jamii na tunaweza kuzitumia si tu kutatua shida zetu za kiafya, bali pia kama njia ya mapato.
Tunaamini ya kwamba tunaenda kupanuka sasa na Ufanisi inaenda kuwa kampuni kubwa sasa na tutaajiri.
Hii ni ujuzi tumepata kutoka kwa mababu zetu. Kwa hivyo ni ujuzi ambao tunafaa kuikumbatia na kuitumia kwa manufaa yetu kama jamii.